Vale, unaweza nifanyia hivyo for real? Vale, unaweza nifanyia hivyo for real?
Wolan, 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 is your baddest type man. Hypelinko mwenyewe leo nimewaletea hapa hivi show ingine moto Lamonike TV. Leo tunawaletea vitu lit loyalty test. Hapo hivyo tutapatana na macouples wenye wana cheat kwa streets. Leo tunataka kuexpose kabisa. So don't touch the dial, make sure you like, subscribe, comment and importantly share, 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 share WhatsApp, YouTube, yani kila mahali share. Peace out.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa maze. Mimi kila siku nasemaga me to clean the street maze. Leo niko kitaa fulani ambapo nimepata washikaji wawili ambao ni wa mabeshte, wameniambia ni mabeshte, alafu najua nashukuru sana maana wamesimama tufanye shughuli fulani ambayo ni very unique na different in a different way. Maze na tafadhali maze, msisahau kusubscribe to my YouTube channel. Mbona hivyo maze? Mbona unajua mimi nataka kufika ile ambayo tulisemaga support yenu muhimu sana. Nataka nifike 10K subscribers. Anyway, mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Waitwa nani?
Naitwa Diana.
Wewe ni mrembo sana wallahi.
Asante.
Anyway, unaitwa nani Mamilo?
Naitwa Val.
Samahani kidogo sijakusalimia, mambo.
Poa.
Na nashukuru sana maana mmenipa nafasi alafu tufanye shughuli fulani ambayo nimewaambia lakini sijawaambia sana ndani. Nyinyi mabeshte sio?
Eh.
Na hivi ni kweli ama huyu mshikaji anakuwa kama anadanganya hivi? Nyinyi mabeshte?
Yeah, si ni mabeshte sana.
Una huu beshte wenu umekaa for how long maybe?
Tumekuwa mabeshte for like 3 years. More than 3 years.
3. Mm.
Yeah.
Hivi ni kweli Mamilo? Umesema unaitwa Val? Na hivi ni kweli ni 3 years ama anakuwa kama anadanganya hivi?
Eh, naitwa Val. Ni ukweli, hajadanganya.
Na by the way, sasa unajua ni kitu gani ambacho kilifanya mkakuja pamoja maybe mkajuana mkawa marafiki?
Shule, tulijuana shule.
Oh, so ni mambo na shule. Oh, we ni mwanafunzi?
Eh.
Hivi ni kweli ni shule ama anakuwa kama anachiti chiti? Unajua ni vizuri nijue.
Ni ukweli.
Mm.
Yeah.
So nyinyi ni wanafunzi mnasoma?
Tunasoma KMTC.
Oh, unajua sijawaambia kabisa, unajua nimepiga shughuli, nimetoka Nairobi all the way to Nyamira mazee. Niko Nyamira mjue. Anyway, sasa unajua kuna vitu ambavyo na mna wapenzi, unajua ngoja nianze na shughuli fulani hapa, mna wapenzi? Ama nyinyi team single?
Eh.
Unajua kwaka, unajua? Eh?
Wako.
Wako?
Eh.
Muna wengi ama ni moja moja?
Kwangu. Ni mmoja.
Anaitwa nani? Sema kabisa usimuogope bwana. Unajua ukipenda mtu inafaa ukuwe very proud, unaelewa? Anaitwa nani?
Ah. Si inaweza kuwa private.
Okay, anyway, unajua si lazima tuende ndani sana, lakini vizuri, ni vizuri tu useme jina lake, unajua.
Ah, jina. Jina nitasema tu, sijali.
Anyway. Okay, haina issue. Sasa wewe una mpenzi ama una mpenzi Mamilo?
Yeah, mi nina mpenzi.
Anaitwa nani ama wewe pia itaweza kuwa private hivi?
Jina ni private.
Guy, for real. So kila mtu ameamua ikuwe private hivi. Na hawa wapenzi wenyu huwa mna share maybe mnaongeleshana, huyu for example mpenzi wako huwa mnaongea na mpenzi wako huwa anaongea na mpenzi wa huyo mwingine ama okay, let me just put it in a different way. So huwa wewe unaongea na mpenzi wa Val.
Kumsalimu tu.
Oh. Val, huwa unaongea na mpenzi wa huyu umesema unaitwa nani?
Diana.
Yeah, huwa unaongea na mpenzi wa Diana.
Eh.
Sana ama kidogo, ile hali ya kusalimia pia venye amesema.
Salamu tu.
Salamu tu.
Eh.
Unajua ni vizuri, unajua hivyo ndio vizuri na huo ndio urafiki sasa, unaelewa? Lakini unajua msije mkaa kama mnachumbiana chini ya maji mnapigana chombo bwana, si fresh. Si ndio Mamilo?
Yeah.
Na nikuulize, ushaitamani mpenzi wa Val maybe?
Hapana.
Una uhakika?
Kabisa.
Val, ushaitamani mpenzi wa Diana ama
Hapana.
Hujai kabisa? Okay, ni vizuri because unajua nataka kitu, kuna kitu ambacho nafaa tufanye, tujue kama hivi ni kweli hivi kuna mambo fulani kama huwa venye mnachati kama marafiki wana mpenzi mwenzake. Yeah, so unaelewa? Nataka kuna kitu ambacho nataka mfanye, kitu simple tu, lakini sijui kama mtaniruhusu tafadhali. Na sijakuja hapa kuwakosanisha ama kufanya mambo fulani ambayo yatakufanya udhike ama huyu mwingine dada, umesema ni best yako audhike pia, sawa? Sasa kuna vitu ambavyo tunafanyaga, tunajaribu kuangalia kama uko loyalty ya mtu fulani, unanielewa? So nataka nijue kama mpenzi wako ako very loyal kwako, alafu hata kama wanachat na huyu Val, wanachat kama kibeshte tu sababu wewe ni mpenzi wake. Na pia tutaweza piga simu ya huyu pia tuone kama pia unamchat, unamcall the same way, unanielewa?
Yeah.
So what you'll do, uko na simu yako hapo, si ndio?
Niko nayo.
Na Val, uko na simu yako hapo?
Eh, niko nayo.
Na kuna credo ama hauna credit? Unajua itaweza kuwekea, usiogope.
Credit iko.
Iko.
Eh.
Sasa kuna vitu ambavyo nataka ufanye. Hiyo ni simu yako?
Eh, ni yangu.
Because ni simu yako. Ako na namba ya mpenzi wako?
Ako nayo.
Ako nayo.
Yeah.
Okay, fine. Sasa nataka ampigie huyo mpenzi wako simu. Uko ready? Akishampigia simu, amwanze kumsalimia tu, amuulize, "Oh, mambo. Mpenzi wako anaitwa nani ulisema? Ama ni private?"
Ni private.
Haina issue.
Lakini anamjua, anamjua.
Okay, haina issue. Sasa nataka ampigie simu alafu amwambie, amsalimie tu amwambie, "Oh, unajua nimetoka shule, nimekumiss." Lakini zile za kirafiki, si unajua umesema ni ile kirafiki tu. Sababu anajua ni mpenzi wako, nani ile nimekumiss, leo umekuwa wapi? Simi ndo nimetoka shule, vitu kama hizo. Asikie venye atamwambia huyo nini, si ndio? Yani in short, yani uanze kuflit design fulani hivyo, usikie venye reaction ya huyu na reaction nyingine. Mamilo, uko ready kumpigia huyo ambaye mpenzi wa huyu?
Eh.
Uko na namba yake sio?
Eh, niko na namba yake.
Okay, sasa mimi nataka umpigie simu na tafadhali let me believe amjai kufanya amjai ongeleshana na yeye vitu ambavyo vya mapenzi penzi hivi.
Mhm.
Na huwa mnashare maybe mnashare vitu fulani hivi ambavyo maybe huyu venye anamwambiaga na huyu washika sana mpenzi wake maybe.
Lakini si kawaida tu. Eh, ni mambo yao.
Okay, kama ni unajua kwenye mahusiano kuna zile panda shuka, so si mbaya sana.
Eh.
Na wewe ushaikosana sana mpenzi wako?
Eh.
Kisa ilikuwa nini?
Si ni vitu normal tu, si unajua hata wewe. Eh.
Vitu simple. Unajua kuna vitu normal kwangu na kuna different.
Simple.
Na wewe alafu wewe ushaikosana na mpenzi wako?
Yeah, huwa tunakosana na tuna solve issues.
Okay, fine. So na for example, na huyu Val washaikosana mpenzi wake?
Yeah, huwa ananiambia hivyo.
Unajua sometimes ukiwa mabeshte inafaa akishakosana, unajua inafaa umwombee msamaha, umwambie unajua mbona usifanye hivyo bwana, unajua.
Sasa si unajua kuna zile issues private. Sasa siwezi ingilia in between them.
Oh. Of course, by the way. Sasa okay, nataka apigie mpenzi wako simu. I just need to be very attentive usikie venye anamwambia. Anamwambia. Sasa nataka umpigie simu.
Mhm.
Ulikuwa unataka nijue jina lakini naona umemsave design fulani hivi. Sasa nataka uweke loudspeaker kabisa, sawa?
Mm.
Tusikie anasemaje, sawa? Songesha juu. Muongeleshe, muongeleshe, wewe ndio unamuongelesha si mimi.
Oh.
Sawa? Songa, songa karibu.
Mm. Hello.
Hello.
Sasa
Poa.
umekuaje?
Salama.
Umetoka class?
Yep.
Ushatoka class?
Ndio nimetoka class sasa hivi naelekea home.
Aha. Oh. Nimekumiss?
Ha?
Nimekumiss.
Wallahi.
Eh.
Uko wapi?
Niko kwa nyumba.
Si nikuje tufanye vile inakuanga as usual.
Wewe uko wapi?
Ndio nimetoka class naelekea, nilikuwa naelekea home.
Oh, si ungekuja kwangu. Eh?
Alafu nini hapa nikikuja? Utanipea nini?
Eh.
Ha?
Eh.
Wallahi, wallahi, wallahi nimemiss, I miss that kiss of yours by the way, baby girl.
Sure.
Wallahi, alafu nikwambie kitu babe.
Eh, niambie.
There's something unanipeanga very sweet that my babe gives to me. Anapenda juu ya story.
Oya bro. Oya bro. So nikuulize, huyu ni mpenzi wako?
Hello. Si ndio?
E, uko sure?
Eh.
Kabisa. Sasa nikuulize bro.
Ah, ngoja kwanza.
Huyu ni Lamonike hapa nashindwa rada ni gani man. So huwa mnakulana chini ya maji?
Tena chini ya maji aje, si tunakulanga for real.
Eh?
Kwani ni mpenzi wako na wewe?
Bro,
Yo,
niko na wapenzi wako wote wawili hapa basi.
mpenzi wangu wawili.
Eh, hebu muongeleshe.
Aya.
Hello. Hello.
Hello. Yes.
Hivyo ndio mnafanya
Guy babe, hivyo ndo unafanyanga na Vale?
Aya, aya, aya.
Hivyo ndo unaweza nifanyia for real?
No, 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 I can explain that. I can explain that.
You can explain what na umesema saizi unampenda.
Ah, baby, lakini si unajuanga wewe ndio unapenda sana.
Nilikuintroduce kwangu kama rafiki yangu, kumbe ulikuwa unamkatia.
Ah, hapana, mimi si mkatia. Kwani hivyo nilikwambia?
Si nimekuwa hapa nikisikiza hiyo conversation mnaongea. Vale, unaweza nifanyia hivyo for real?
Hapana.
Vale, unaweza nifanyia hivyo for real?
mpenzi yetu basi.
Leave me. Just leave me alone.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa na mimi kawaida mimi nasema we are here to kill the streets maze. Leo niko kita fulani, leo niko Uhuru Park hapa maze. Leo nataka kufanya kitu fulani kama kawaida tunafanyaga. So leo natafuta macouples fulani hapa nione kama tutaweza fanya loyalty couples test. Hivyo ndio sio kila siku tunafanyaga. Nimeona macouples fulani sehemu fulani wameketi wanapiga njaro maze. Lakini watoto wazuri hata kama ni mbali sana. Hebu bro, hebu tusonge songe tuone kama watasemaje. Kama atakataa safi tu. Najua huwezi force mtu afanye kitu ambacho hataki, au sio?